Wa West TV.
Na tumewagundua wapinzani wetu ambao tumepangwa nao. Tumemuona pale Belouizdad, tumemuona Medeama, tumemuona National Ahly. Kwa hiyo kilichobaki ni maandalizi kwa ajili ya michezo hiyo.
Na namna ambavyo umeliona lile kundi, unafikiri timu gani ambayo inaweza ikampa maswali mengi sana ya kumuuliza Yanga katika michezo yenu?
Yaani katika timu ambayo labda mimi naweza kusema ndo tunaweza tukaihofia ama tunaiona kama ni timu ambayo inaweza ikatusumbua, labda Belouizdad, kwa sababu ni timu ambayo hatujawahi kucheza nao. Lakini Ahly tushacheza nao, tunawajua vizuri. Sisi ndio watu wa kwanza kuifanya ile Alexandria kuwa ni sehemu ya maombi Young Africans wakati inacheza. Alexandria ilikuwa ni sehemu ya maombi badala ya kuwa ni uwanja wa mpira. Young Africans ndio walikuwa watu wa kwanza. Kwa hiyo National sisi hatuna wasiwasi naye, tunamjua nje ndani, tunajua namna gani ya kupambana naye. Labda huyu Belouizdad ndio mtu ambaye hatujawahi kucheza naye, lakini mpira wa kisasa hata kama mtu hujacheza naye unayo nafasi ya kumfahamu kwa sababu ni mpira wa kisasa. Sasa hivi ukisema mtu bwana, ukipangwa naye tu, ukiingia katika YouTube, ukiingia katika platform zao, unaona namna gani wanacheza, unaona nani mchezaji hatari, unamuona nani amesha score goal nyingi, nani amefanya interception nyingi, nani amefanya dribbling nyingi, nani yani hivyo vitu vingi unakuwa unaviona. Kwa hiyo hata huyo Belouizdad na mwenyewe hatuwezi kuwa na hofu naye kwa sababu mpira wa kisasa ni rahisi kumgundua mpinzani.
Kwa hiyo haina shida, haina shaka juu ya hiyo.
Mashaka hakuna, shaka ondoa, la shaka fihi wa Waarabu wanasema. Kwa hiyo kwa Yanga hatuna mashaka na mtu yoyote. Sisi tunasubiria tarehe tuingie uwanjani.
Bwana, lakini tukitaka, nataka unipe tathmini yako sasa kwa NBC Premier League ilipofikia mpaka sasa. Klabu ya Yanga tunaona nafasi ya tatu, Azam nafasi ya pili, Simba nafasi ya kwanza.
NBC Premier League ilipofikia sio pabaya, ni mchezo wa tano. Yanga tumeruzi mchezo mmoja, tumeshinda michezo minne, wenzetu wameshinda michezo yote mitano, na wale Azam wameshinda minne, wame draw mmoja. Mimi naamini ligi iko vizuri, isipokuwa tu naomba nieleze kwa ufupi. Mpira huu ambao tunaushabikia, watu wamewekeza.
Yes.
Wamewekeza fedha nyingi na kila siku wanazidi kuja katika vilabu kuja kuwekeza. Ni waombe tu wenye mamlaka wanaosimamia mpira huu. Huu mpira unapaswa kutendewa haki. Mpira huu unapaswa kuheshimiwa. Watu wanatumia fedha nyingi kusafiri, wanatumia fedha nyingi kutunza wachezaji, kulipa mishahara. Ikitokea tunaona mpira unachezwa kihuni, yani ni kuidhalilisha football, ni kuidhalilisha ligi ya Tanzania. Tumetoa jasho jingi kuisogeza ligi ilipotoka mpaka kufika hatua hii ilipo. Ligi sasa hivi inatambulika miongoni mwa ligi sita bora Tanzania, ligi yetu imo. Tukifanya vitu vya hovyo katika football hii hatuitendei haki. Ligi tunapaswa kuisogeza hapa kutoka hapa kwenda nafasi ya 5, ya 4, ya 3, ya 2 na hatimaye twende nafasi ya kwanza ikiwezekana. Ligi inahitaji usimamizi bora. Tathmini ya ligi, ligi inachezwa vizuri, watu wamewekeza vizuri. Tumshukuru watu ambao wamewekeza, watu kama Azamu wamewekeza mpunga mrefu katika ligi. Kwa hiyo tunawaomba wenye mamlaka, ligi hii isimamiwe katika heshima na taadhima. Mimi nafikiri siwavunjii heshima wanawake, lakini kama vipi, kama waamuzi wa kiume walikuwa wanafanya makosa yale ambao yalikuwa yanafanyika kipindi cha nyuma, hawa waliokuja wakina mama tutawaonea bure. Watusubirie wakae pembeni kwanza. Lengo la ligi hii tuisogeze. Tushasogeza ligi, imefika nafasi ya 6. Nafasi ya 6 tunakosaje refari wa kwenda kuchezesha AFCON? Tunakosaje refari wa kwenda kuchezesha Champions League? Tunakosaje refari wa kwenda kuchezesha Chani? Kwa nini tunakosa? Na maana katika upande wa marefari huku bado tumeruzi. Wataturudishia ligi yetu ilipotoka, hatutaki kwenda huko. Tunataka ligi isogee kutoka nafasi ya 5 iende ya 4, hatimaye tufike ya kwanza.
Bwana, umegusia kitu kikubwa sana na kitu muhimu sana, kwa sababu tunaona baadhi ya michezo imekuwa kama inaleta mkanganyiko hasa kwenye matokeo. Lakini neno lako sasa la mwisho kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga juu ya kile kinachoendelea kwa timu yenu. Ipo nafasi ya tatu lakini imeshafuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika.
Neno langu kwanza kwa wanayanga, wanayanga wote kokote walipo Tanzania hii, ni waombe. Hii Yanga ni ya kwetu sisi, sio ya Hersi peke yake, sio ya Alex Ngai peke yake. Yanga hii sio ya Munili peke yake, sio ya Arafati Ali Kamwe, sio Yanga hiyo. Yanga haiko hivyo. Hii sio timu ya mabwanyenye. Hii ni timu ya wananchi. Wananchi ni pamoja, ulipo wewe, popote ulipo, uwe Mwankuba, uwe sijui Kitayosa, uwe sijui Lunzewe, umekuwa sijui uko Nanjilinji, uwe Zanzibar, uwe Pemba, kama ni mwananchi wewe Yanga, hii Yanga ni ya kwetu wote. Tunapaswa kuyafanya yafuatayo. Moja, kwanza ukiwa mwana Yanga, ili uje kushangilia na kulaumu ama kuomba matokeo katika Yanga, lazima Yanga uifanyie kitu. Ujisajili, ulipe ada zako, twende sambamba katika kumsema Hersi, kwa nini umetuletea mchezaji mbovu wakati tunalipa ada? Lakini sio unakaa Yanga we Yanga yoyo tu makelele, huna kadi, hujanunua jezi, hujalipa ada, we upo tu unakuja kutoa lawama. Yanga, watu wa Yanga hatuko hivyo. Yanga ndio klabu ambayo inatambulika katika mfumo sasa hivi, ina kadi za kidigitali. Kwa hiyo wewe kama mwanachama wa Yanga, mpenzi na mshabiki kokote ulipo, Yanga hii inasapotiwa kwa vitendo na sio maneno. Lakini vile vile unapokuja uwanjani uje kushangilia. Michezo tunayokwenda kucheza ni michezo migumu sana. Tutapata matokeo, lakini haimaanishi matokeo yatapatikana kirahisi. Yanahitaji jasho na damu. Jasho kwa mashabiki, jasho kwa viongozi, jasho kwa wachezaji. Kila mtu aplay part yake sahihi kwa wakati sahihi tupate matokeo. Matokeo yanatafutwa kwa watu wote pamoja. Akiluzi mtu mmoja, matokeo hayatapatikana. Shabiki njoo uwanjani, shangilia dakika zote 90. Kiongozi, play part yako sahihi. Mchezaji, ukijiona umebeba nembo ya Yanga, nembo ya Yanga sio kitu masiala. Nembo ya Yanga ni kitu kikubwa mno, ni kitu ambacho hakielezeki mapana yake. Ukibeba nembo ya Yanga unapaswa kujitoa kwa 100%, isipungue hata pointi ya asilimia.
Bana HIJA Yanga, habari za saizi?
Safi bwana, mambo vipi?
Kwema.
Safi.
Bana, nakumbuka mara ya mwisho tunakutana UFM pale kwenye draw ya klabu bingwa.
Yes.
Tukaona pale Yanga anapangwa na Medeama, anapangwa na CR Belouizdad pamoja na National Al Ahly. Lakini pia tukashuhudia draw mnyama naye akapangwa kwenye kundi lake. Kwanza kabisa ile feelings siku ile pale ya kuona Yanga amepangwa na zile timu katika kundi lake, ulijisikiaje?
Ni furaha kubwa imekuja kwa Yanga kwa sababu kwanza tunaenda kucheza makundi, ni kipindi kirefu tunaenda kucheza hatua ya makundi. Makundi hii haya ambayo tunaenda kucheza ni makundi ambayo yanatengeneza 16 bora. Lakini 16 bora ya kawaida ilikuwa ya mtoano, Yanga tulishacheza muda mrefu. Ehe. Kwa hiyo feeling ilikuwa ni kubwa kwa sababu matamanio yetu ilikuwa tumwajue kwanza wapinzani wetu. Na Mwenyezi Mungu amejalia siku ile tuko pale wote UFM,